Ninamshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, namshukuru Mungu kwa hivi ninavyoendelea. Kuna wakati kwenye wimbo ule ambao niliimba, wengine sema sijui ni wimbo, si ni rap, si ni vyovyote atakavyoita, ila si umeelewa kilicho, si umekielewa ambacho nikizungumzia mle ndani. Sasa kwamba yani wewe utaamua uite wimbo, uite sio wimbo, useme hapa aimbe anaongea, vyovyote, ila si umesikia ujumbe, si umekufikia? Mimi ninatafuta yale kutimiza yale kuyaisha yale maandiko ya Paulo kwamba kwa njia yoyote nifikie kiama ya wafu, yani kwa njia yoyote niwe na hatima nzuri ambayo kila mmoja ataitamani, kila mmoja atasema ah, ningekuwa na mtoto kama huyu. Kila mmoja atasema ah, ningekuwa yani jamani huyu, jamani ningekuwa kama huyu dada huyu. Sasa mimi natumia njia yoyote. Kwa hiyo niliongea nikasema kwamba naona vema sana kwa miongoni mwa watu ambao tunatafuta kuitengeneza Tanzania yenye usawa. Hata kama tunapitia magumu mengi, hata kama baba yetu amefungwa hivyo, hata kama tunazidi kuingia kwenye hatari kubwa kwa sababu ya kusema ukweli, lakini mimi naona vyema kwa sababu Mungu mwenyewe amenichagua na kajua nitaweza kupita hapa. Nafurahi sana napoona mabinti wengi wakiwa wanaanza naolewaje, yani yeye amekaa kimtego mtego. Mimi hata siku zote nikitembea mtaani, yani mtu kwamba ajue sijaolewa, lazima atumie nguvu kubwa sana, yani mpaka kwa sababu yani sikaikai kidadadada, kama ni kuongea naongea kama mtu wa Mungu, yani kama nilivyotafuta na nilivyotakiwa kuongea. Siongei kidadani kwamba yani nikiongea, kwani nikiongea kawaida kwa namna ya kawaida napungukiwa na nini? Zaidi ndio nakutana na shikamo nyingi, adabu nyingi. Kama ni mabinti kusema kwamba kijana na kutongoza mara 4 mara 5 arudi tena. Ah, amekuona unatongozeka bwana. Mbona vijana watata wa vijana yani wale ambao ni watatu walioshindikana ambao wanasema kwamba yani yeye hajawahi kumtongoza binti akamshindwa. Mbona jamani, mimi namshukuru Mungu sana. Kama dada nataka nikuoe, sina maneno mengi kusema yani wewe umenishusha hadhi sana. Yani mimi nimeokoka. Yani maneno machache sana namaliza mchezo kwamba jamani, endelea na mengine, endelea na wengineo. Mimi maisha niliyochagua ni haya, 1 2 3 basi. Asini tena nakuta baada ya hapo adabu, kama ni kijana adabu inakuwa kubwa sana kwa sababu amekutana na mabinti wengi. Hajakutana na binti aliye kama mimi. Kwa hiyo nikisema hivi, nikisema kwamba naona vema kuwa miongoni mwa watu ambao tunatafuta kutengeneza Tanzania yenye usawa, mimi mwenyewe nimekuwa sawa kwa tabia zangu, kwa maisha yangu, kwa maneno yangu na mfumo wangu wa maisha kwa ujumla. Nimeona ambavyo hata kama sio sana, lakini kwa sehemu ambavyo nimeanza au ambavyo yale ambayo niliyashindwa mwanzo, utasema ni mambo gani? La kwanza, nilikuwa siamini kama naweza nikaishi bila mahusiano. Sasa hivi mwili wangu uko vizuri. Yani nilikuwa siamini kwa sababu hiyo, na nilikuwa nasifiwa sana, binti ameokoka na mpenda Mungu. Kwa hiyo nikisema sijawahi kuwa na mahusiano, sio kwamba nilikuwa naweza, yani nilikuwa nakufa na tai shingoni, nakufa Kijerumani, sema yani yule dada ameokoka huyu. Kwa hiyo lazima niishi hivyo, nasema nimeokoka, ila ndani ni majina yote, yani mama cha wote, mama huruma, jamvi la wageni, maji mara moja kama lagembe. Yani mimi moyo wangu ndani ni malaya. Yani malaya yule ambaye ameshindikana. Lakini sasa wokovu umenibadilisha namna ya kufikiri, namna ya kutenda, namna ya kuwaza. Na sasa nimeweka ni historia tangu 2017. Mwili wangu umetulia na ile ya punyeto sijafanya tena tangu 2017 mpaka hivi ninavyoongea. Lakini mwanzo ilikuwa hisia za zinaa zikiinuka, yani unajikuta huwezi kulala, yani unajikuta una jamani ulale jamani, ka usingizi kana kuchukua kidogo, unaanza kulala kidogo, unamkumbuka yule kijana, unajikuta umeshtuka, hujielewelewi. Sasa nikisema Mungu amenisaidia, Mungu amenisaidia, hayo yote amebadilika. Kwa hiyo nikisema natafuta au naona vema kwa miongoni mwa watu ambao tunatafuta kutengeneza Tanzania yenye usawa, mimi mwenyewe nimeona ambavyo nimebadilika. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nakuwa naongea kabla ya kuanza kwa mwingine, nimeanza kwangu, nimeona mimi nimekuwa mfano kwamba ukitaka kumuona binti atakiwa kuishije, mimi ni mfano. Naona vyema kuishi hivi ninavyoishi, yani hivi naona vyema. Sema ungeolewa uzae paka watoto kwa maisha haya niliyochagua, na mimi watakaua kama mama yangu Salome alizaa, si alizaa tena kamoja kabisa kapekee, si kama wao. Kwa hiyo na mimi kwa maisha haya niliyochagua ya kutafuta kuweka usawa ndani ya Tanzania yetu, najua na mimi nikizaa katauawa, mimi nitazaaje au nitakaje ili wasikaue? Na sina mpango wa kubadilisha maisha, sina mpango, maisha yangu niliyochagua ni haya. Kwa hiyo unayesema kwa hiyo utakufa kama bila Ninachokijua, hauheshimiki kwa sababu ya watoto, hauheshimiki. Natoaga mfano kwamba wapo mabinti wengi anapoolewa wanakuwa na heshima nyingi kwa sababu pengine hajawahi kuzini, heshima nyingi kwa wazazi nini, lakini akaa kwenye ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hajapata mtoto, yani anaonekana sijui ni kitu gani. Na ukumbuke huyo binti ameolewa akiwa hajawahi kuzini, kusema kwamba labda pengine aliwahi kutoa mimba au ikawaje ikawaje ikawaje, lakini nakuta yule mtu apate heshima. Na huo ni mfano wa kwanza, lakini pia upo mfano mwingine hivi, unakuta mtu ana watoto wengi, lakini akipita mtaani yani anaitwa majina yote, oya wademu, sema mimi sio demu, mimi nimezaa, mimi ni mama mtu, mimi mama watoto, lakini bado wale watoto wake hawaonekani. Au kumbe heshima yako haitokani na watoto wako, au utaheshimika kwa sababu ya watoto, hiyo utaheshimika kwa yale unayoyafanya, kwa yale maisha yako kwa ujumla. Na furahishwaga na dada yangu mmoja, mfano wa dada yangu mmoja hivi ambaye sitataja jina lake. Yeye dada yule aliolewa akiwa na miaka 34 na akiwa hajawahi kuzini. Kabla ya kuolewa yeye alikuwa anajiwekea, anasema kwamba hivi wale masista wa Kiroma wana nini? Mbona ni kama wanakuwa na maisha bora, pamoja na kwamba kunaweza kuwa na madhaifu 1 2 3, lakini tu ile namna ya kusema kwamba mili yao ni sadaka kwa Bwana, yani wao mbona ile mimi naiweza na mimi nikaileta kwenye mfumo huu wa kilokole. Kwa hiyo ile alikuwa anaitamani, nimesema sisitaji jina lake kwa leo. Sasa alikuwa anaitamani sana, akiwa anatamani kwamba mbona na mimi naweza. Amefika miaka 20, shamra shamra nyingi wanaolewa huko wanaolewa huko, mwambie na wewe olewa bwana. Yeye moyoni mwake akiwa ameweka azimio kwamba mimi mwili wangu ni sadaka ya Bwana. Lakini alivyoendelea mbele maneno yakawa mengi, maneno yakawa mengi, na kutokana na kwamba alikuwa hana elimu ya kusimama nayo kwamba hajaolewa au hahitaji kuolewa kwa ajili ya nini, labda kuna kitu gani anafanya, ili pengine bila hata kuambia sana watu wakiona kile ambacho anakifanya wajue kwamba kumbe ni sahihi unavyosema unahitaji kuolewa ni sahihi bwana, una haki. Sasa yule dada pamoja na kwamba aliolewa akiwa hajawahi kuzini, kabla hajaolewa alikuwa anasema yani wewe uolewe, yani umechelewa kuolewa miaka mingapi hivi? Maneno yakawa mengi kwa ndugu zake, kwa marafiki, mpaka ikafika wakati kawepo namna kama ya kutengwa. Basi baadaye alipopata mwanaume akampangia masharti mengi sana, ikaja ikatokea hivyo akawa ameolewa. Baada ya kuolewa maneno yakazuka tena kwamba huyu hawezi kuzaa. Yani kwa muda ambao kwanza hajawahi kuzini, alafu tena yani huyu hawezi kuzaa. Yani hawezi kuzaa, na hata kama atakuja kuzaa, atakuja kupata mimba, hawezi kuzaa kwa njia ya kawaida, lazima apasuliwe. Maneno mengi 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 mengi. Kwa msaada wa Mungu mimba akaipata, akazaa mtoto, akamwita Wokovu. Sasa baada ya kuzaa huyo mtoto, wale waliosema kwamba watampenda au watamwamini akiolewa au watamuelewa, yani watamuona anafanya la maana sana akiolewa, baada ya kuolewa kusema kuolewa tu haitoshi, yani ungezaa. Kabla hajaolewa akasema yani hata kama hutapata mtoto sababu miaka imeenda sana, hata kama hautakuja kuwa na mtoto, lakini uolewa tu walau unaojulikana ni mke wa fulani bwana. Si nini. Alivyoolewa wakavuka hatua moja mbele kusema kuolewa tu bila mtoto, sasa heshima gani? Heshima mwanamke kwenye ndoa ni mtoto, si nini? Wakaanza kumdharau, kumuona ni kitu cha hovyo sana. Kumbuka kabla hajaolewa alimwambia akiolewa atamheshimu. Ameolewa anaanza kumdharau kwamba mwanamke gani huna mtoto, si nini? Kwa msaada wa Mungu na kwa neema ya Mungu akapata mimba. Amepata mimba tu hawezi kuzaa kwa njia ya kawaida. Yani wanaongea kwa kumtishia, sio kuongea kwa yani huwezi, unajua yani mwanamke inatakiwa si yani. Sasa amezaa huyo mtoto kwa msaada wa Mungu, amemzaa tayari, amemzaa kwa njia ya kawaida na kwa namna nzuri. Lakini bado hawaridhiki kusema angezaa watoto 6 au 7. Kwa hiyo kumbe ishi kwa ajili ya maisha yako tu, ishi kwa ajili yako. Hakuna kitu ambacho utafanya wanadamu wataridhika. Wangekuwa wanaridhika, wangeridhika kwa huyo dada walivyosema yote hayo na yakawa, na asante kwa msaada wa Mungu hayakuwa hivyo, wangeridhika kwake. Kwa hiyo kujua kwamba ukishajua hilo kwamba hakuna kitu ambacho utafanya kumtosheza mwanadamu au uonyesha kwamba ulielewa ushauri wake, ukifanyia kazi ushauri mmoja atakwambia hey, hapa bado hapa na hiki na hiki. Kwa hiyo ishi kwa ajili yako, ishi kwa sababu ya kitu ambacho unakiona ndani yako, au ishi kwa vile ambavyo wewe umeona vyema, na sio kuishi kwa ajili ya mtu. Ukiishi kwa ajili ya mwingine, hakuna ndoto utaweza kutimiza kwenye maisha yako na hakuna kitu chema ambacho utakuja kukifanya. Nisome kitabu hiki ambacho nadhani kiko na muonekano huu.
Kina maandishi hapa juu kimeandikwa kwamba ni mtumishi mwaminifu na kimeandikwa na William McDonald. Nasoma kwenye ukurasa wa 31 naanzia ile aya ya 3. Anasema hivi: Wakristo wengi walichomwa mioyo yao wakati Billy Graham aliposoma barua ifuatayo iliyoandikwa na mwanafunzi mwanasheria ambaye alifanyika mkomunisti huko chuoni Mexico. Aliandika barua hiyo kwa lengo la kumweleza mchumba wake sababu za yeye kupenda uchumba wao uvunjike. Maneno yenyewe au barua yenyewe ilikuwa hivi: sisi wakomunisti tuna uwezekano wa kupatwa na majanga mengi. Tunaweza kupigwa risasi, tukanyongwa na kukatwa katwa na kutupwa na kufungwa na kuzomewa na kufukuzwa kazini au kutumia njia yoyote ya kufanya maisha yetu kuwa magumu. Baadhi yetu watauawa au kufungwa. Tunaishi maisha ya kifukara. Sisi hatuna wakati au fedha za kwenda sinema au maigizo au tafrija kubwa. Nyumba au tafrija kubwa, nyumba nzuri na magari mapya. Wengine wanatuita wenda wazimu. Maisha yetu yametawaliwa na lengo moja, yaani kuleta mfumo wa siasa ya kikomunisti ulimwenguni pote. Sisi wakomunisti tuna falsafa ya maisha ambayo hauwezi kuipata kwa fedha. Tunajua tunachokipigania, tuna lengo la kuishi, tunakubali kukosa mahitaji yetu madogo madogo kwa ajili ya kutaka ubinadamu duniani kote. Na hata kama maisha yetu yanaonekana kuwa magumu, na pia tunaweka matakwa ya binafsi chini ya matakwa ya chama. Tunajipa moyo kwani tunajua kila mmoja wetu kwa mchango wake binafsi ajenga kitu kipya na cha kweli na cha maana kwa ajili ya wanadamu wote. Kuna jambo nilifanyalo kwa nia moja, nalo ni kuona ukomunisti ukishinda. Hapa ambapo ndo natia mkazo sasa. Anasema hivi: ukomunisti ndiyo maisha yangu, shughuli yangu, dini yangu, binadamu wangu, mpenzi wa moyo wangu, mke wangu na msichana wangu na mkate na hata nyama yangu. Mchana nalishughulikia jambo hilo, na njozi zangu za usiku ni hizo hizo ninazootea. Jambo hili linakuwa ndani yangu kila siku, halipungui siku zinavyoendelea. Hivyo siwezi kuanza urafiki au mapenzi au hata kuwa na maongezi na mtu ambaye hana uhusiano na nguvu hii inayoniendesha na kuyaongoza maisha yangu. Ninapima watu, vitabu, mawazo na matendo kulingana na jinsi yanavyohusiana na ukomunisti na jinsi yanavyopingana au kupokea ukomunisti. Anaendelea tena anasema hivi: nimeshafungwa kwa sababu ya msimamo huu na niko tayari kuuawa kwa kupigwa risasi. Kama wakomunisti wanaweza kujitoa hivyo kwa ajili ya msimamo wao, sisi Wakristo inatubidi kujitoa zaidi kwa upendo na kwa furaha kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kweli kama Yesu ni wa thamani hiyo, itatubidi kumpa kila kitu. Hiyo ni barua ambayo mtu kwa ajili ya komunisti au anatafuta kwamba ubinadamu tawale duniani kote, alikuwa tayari kuishi hivi ambavyo nimemsoma. Sisi kwetu ni zaidi, imetupasa kama mtu anaweza kujitoa hivyo kwa ajili ya kitu fulani ambacho sio kitu ambacho kimejificha, anatafuta kwamba watu wote tuishi kwa usawa, sepo mtu ambaye anamuumiza mwingine. Sasa sisi Wakristo si zaidi kujitoa kwa ajili ya Kristo Bwana wetu ambaye ametusaidia kwa mengi. Nasoma sasa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 3, anasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Mstari uliofuata nasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu au aliyowaunganisha Mungu, basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka ya kumwacha? Musa aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati na akawa mwingine, azini. Musa akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine, naye azini. Naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Mstari wa 10 anasema hivi, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, basi haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matoashi waliozaliwa na aliyotoka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Sio anayeshawishiwa kwamba alipokee neno hili, hapana. Sio anayeelekezwa kwamba alipokee neno hili awe toashi, hapana. Ila awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Na naposema kwamba mimi nimelipokea, nimejipima nikajua naliweza na nimelipokea bila kushawishiwa na mtu mwingine au kuelekezwa na mtu mwingine, baada ya kujiona kwamba naweza nikalipokea, nimelipokea kwa mikono yote, nimejipima kwamba nimeliweza. Na hapa amesema awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Kwa hiyo anaposema kwamba wapo matoashi watakaotaka kuwa matoashi. Toashi ni mtu ambaye anaishi au ameamua kuishi bila mke ama bila mme, mfano wa Paulo. Kwa hiyo ninaposema au napotoa mfano huu kwamba kwa kufananisha na kitabu hiki kwamba amesema awezaye kulipokea neno hili na alipokee, sio alazimishwaye au anayeshawishiwa. Anayeona analiweza neno hili, anayejua kwamba anaweza kuwa toashi au anaweza akakubali mwili wake uwe sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu na alipokee. Na kusema mwili uwe sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu sio kukaa kanisani unaomba Mungu okoa watu wako, mimi mwili wangu Bwana ni kwa ajili ya watu wako, waokoe Ngorongoro kule wa ndugu zetu wanalia, kwa jina lako na kutuma waokoe watu wa Ngorongoro. Angalia Bwana, kijana mmoja tena mdogo kabisa ameng'olewa meno na maskari. Mungu okoa kwa jina lako. Anaposema kwa ajili ya ufalme, anayeweza kufanya mwili wake uwe sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sio anayekaa kanisani akiomba akimtuma Mungu. Yaani Mungu amekutuma na wewe unamtuma. Huo ni ufyatu, ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo anaposema aliye tayari kutoa mwili wake uwe sadaka kwa ajili ya wengine, ndio kama hivi ambavyo kwa kuongea tu kwamba kijana mmoja ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro, na hii ni kwa sababu anatuona nyani. Nimepewa kesi, nimewekwa kizuizini siku za kutosha bila dhamana, na ndugu zangu akaruhusi kuniona kama jambazi. Kuna kitu nijiuliza kwamba ile siku wakati nimewekwa mle ndani, alileta binti ambaye sio aligombana mpenzi wake, sijui kesi yake ilikuwa kwaje, lakini katika kesi ambazo au katika makosa alikuwa amefanya, alikutwa pia na bangi na alikuwa na makosa mengi. Yeye yani hakukaa, yani nikafurahi kusema huku ndani niko peke yangu, basi leo nimepata mshirika bwana. Tutakuwa yani huyu binti kama nataka siku mbili au kama ataongeza nitaongea naye mpaka nitahakikisha yani amejua wokovu kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana. Yaani anasema mpenzi wake anamfanyia hivi. Sikushangaa bwana, ile binti hakulala hata masaa kadhaa ya kufika. Huyo binti huyo ukiona maisha yake, akikusimulia maisha yake, yanachekesha, yanatisha na yanaumiza. Ni mtu ambaye Yani ilikuwa yani yeye ndo abaki, mimi nitoke. Sasa mimi kwa kusema tu kwamba Ngorongoro watu wanahamishwa kwa nguvu, ndugu zetu, na kusema kwamba kijana mdogo ameng'oa meno na maskari huko Ngorongoro, ni taarifa ambayo diwani ameisema, diwani wake ameisema akiwa analalamika, basi nimepata adhabu hivyo na yote ambayo yameendelea. Kwa hiyo nikiona hivyo najua kwamba aha, kumbe anaposema nimpate wapi mtu ambaye atakubali mwili wake uwe sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu akitafuta kuwasaidia watu wengine, nimpate wapi? Najua aha, kwa nini wengi wanakataa? Wanaogopa haya. Wengi wanaogopa. Sasa kama amesema hapa hapa kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokea, mimi nimejipima nikasema naweza kulipokea. Na kama ni kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sio tu kuomba, narudia tena, sio tu kuomba, ila ni kujitokeza kila palipo na uonevu, kama ilivyoandikwa kwenye Isaya sura ya 1 na ule mstari wa 17 kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni wanaoonewa, wateteeni wanaoonewa, mpatieni. Yani ukiona mtu anaonewa, sio uingie kwenye maombi, mtetee.